Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna baadhi ya asila, baadhi ya masala ambayo yanazungumza kuhusu uquf bi ARAFA, kisimamo cha ARAFA ambacho kitakuwa kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Suala la kwanza kabisa muulizaji anauliza, ni ipi sababu ya kuitwa ARAFA? Kwa nini ikaitwa yaumu ARAFA, siku ya ARAFA? Kuna sababu gani? Ndugu zangu Waislamu, ikhtalafa alulama fi sababi tasmiyati jabali Arafat, wametofautiana wenye ilmu juu ya sababu ya kuitwa jabali la Arafat bihadha alism, kwa jina hili, bihaith waradat iddatu asbabi litasmiyatihi, ambapo pamekuja idadi ya asbab nyingi juu ya kuitwa kwake. Kuna kauli inayosema kwamba Nabi Adam alayhi salam wa Hawa hinama anzalahum Allah, pale alipowateremsha Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa peponi, ila al-ardhi, kuelekea ardhini, anzalahuma fi makanaini mukhtalifain, aliwateremsha katika sehemu tofauti. Nabi Adam alikwenda sehemu yake na Hawa alikwenda sehemu yake. Fakana mawqi' Jabal Arafat, ikawa ni sehemu lile kwenye jabali la Arafat, huwa almakan, ikawa ni sehemu alladhi iltaqaya fihi, ambayo walipokutana ndani yake, wataarafa, na wakajuana, ala ba'dhihima fihi, baadhi yao katika sehemu hiyo. Ndio maana kaitwa Jabalu Arafat, yani jabali la kujuana Nabi Adam na Bi Hawa. Hiyo ni kauli. Kuna kauli inayosema kwamba Jibril alayhi salam kana yatuf Ibrahimu alayhi, alikuwa yutawifu, alikuwa akimfundisha Nabii Ibrahimu alayhi salam namna ya kutufu, wayuallimuhu, na akimfunza na kumfundisha almanasika walmashahida, ibada mbalimbali. Wa kana yatufu bihi fi jabal, na alikuwa akitufu katika ile jabali, wayuraddidu lahu qawlahu, huku Jibril alayhi salam akilirejea tamko lake, arafta, je, kushafahamu? Araft, umefahamu vizuri. Wa kana yaruddu alayhi, na Nabii Ibrahim alayhi salam akawa anamjibu biqaulihi, kwa kauli yake, araftu, araftu, ndiyo nimefahamu, ndiyo nimefahamu. Ndio maana akaitwa Jabal Arafat, jabali la kufahamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna qaul inna nnasa, hakika ya watu wote, yajtamiuna fi yaumi ARAFA, wanakusanyika katika siku hii ya ARAFA, ala saidi aljabal, katika uwanja jabali hilo, wayataarafuna ala ba'dihim ba'd, wakawa wanajuana juana baadhi yao kwa baadhi, wa ala rabbihim, na juu ya Mola wao. Fahuwa yaum, siku hii Tatanazzalu fihi rahmat, ndiyo siku inayoshuka rehma za Allah. Wa tu'taku fihi raqabat, na kuachiwa watu huru kabisa. Wa huwa khairul ayyam allati yustahabu fihi amal khair. Kwa hivyo hiyo ndio siku bora zaidi ambayo inapendelewa kwa Muislamu kufunga na kutenda kwa khairi. Kwa hivyo hii ndio sababu au hizo ndio sababu za kuitwa Yaumu ARAFA, siku ya jabali la Arafat. Wallahu a'lamu ahkam.